Ya Mbosso kama ambavyo tunaona hapo. So just to tell you, hii ni cover ambayo of course Mbosso anakuja kutuelezea, lakini pia anakuja kututambulishia, na Mbosso akimaliza kutuelezea na kuitambulisha rasmi, atamkaribisha mgeni rasmi Dr. Kedmon Mapana. Allow me to bring on stage Mbosso, please. Karibu kwenye stage utuelezee usiku wa leo kitu gani kimetukutanisha hapa na hiki ambacho tunakiona mbele ya macho yetu kimeweza kuandaliwa kwa muda, lakini je, ni jambo gani hasa ambalo liko ndani ya hii room number 3? Kama ambavyo tunaona hapo kuna baskeli, alafu kwa nyuma pale kuna room number 2, kuna room number 3, and then kwa pembeni pale kuna room number 4. Hizi rooms zitakuwa zina mwendelezo au ni aje ni aje? Karibu sana Mbosso.
Asante. Nataka nikae au sinisimame?
Kinyamwezi tu.
Mambo vipi? Habari za jioni. Shikamoni wakubwa. Cha kwanza nawashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Mmedhihirisha kiasi gani nimekuwa sehemu ya maisha yenu. Nawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwenye shughuli zenu za kila siku. Pengine hili jambo lisingekuwa jambo kama nyinyi msingekuwepo hapa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana. Siku ya leo tuna stori nyingi za kuzungumza kuhusiana na safari yangu ya muziki. Kuna mengi ambayo pengine hamyafahamu, tutayafahamu leo. Nafikiri tutakuwa na wakati mzuri, na niwatoe shaka, inaweza ikawa siku moja nzuri sana ya kukonga nafsi zenu.
Yeah.
Nawashukuru sana tena kwa kuwa hapa siku ya leo.
All right. So kwa kifupi unaweza kutuelezea pia kuhusiana na hiki ambacho tunakiona kwenye screen pamoja na room number 3.
Jamani, room number 3 sio lodge. Niwaambie mapema kabisa, sio guest house. Room number 3 ni safari ya ukuaji ya maisha ya kimziki ya Mbosso ambaye ni Mbwana Yusuf Kilungi Asumani Salum Magenge.
Tari. Eh?
Kwa room number 1 kama unavyoona huku, ambayo haionekani maana yake tulimaliza kwa muda mrefu, which ni chumba ambacho nakishukuru sana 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 kwenye maisha yangu ya muziki, kwa sababu kilinitambulisha kwenu na kwa watu wote ambao walikuwa wamfahamu Mbosso. Kwa shukrani nyingi na makofi mengi kwa Mkubwa Fella kwa wakati huo. Asanteni sana. Lakini pia ningeomba mpige makofi mengi na shukrani nyingi kwa Aslay. Nitawaambia kwa nini. Kwa nini nasema ni Aslay? Kipindi naanza muziki, siku yangu ya kwanza mimi kuwa msanii wa Mkubwa na Wanawe ni kwa sababu nilimuona Aslay anaimba kituoni Mkubwa na Wanawe, na nikamsikia Mkubwa Fella anasema anahitaji vijana wenye rika hili kama wana uwezo wa kuimba. Kwa hiyo kupitia Aslay nilipata hiyo confidence ya kuamini kama kumbe na mimi dogo na ninaweza nikaimba. Kwa naomba mpigieni makofi mengi tena kakaangu Aslay. Alinimotivate na nikaamini naweza nikafanya muziki. Pia kupitia yeye nilijifunza vitu vingi sana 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 mpaka leo hii mimi niko hapa. Hiyo ilikuwa ya Moto Band na Mkubwa na Wanawe kwa ujumla. Room namba 2 natakiwa nielezee pia. Kweli room namba 2 ilikuwa ni maisha mazuri sana ya muziki wangu, mazuri sana sana, ya furaha, upendo, marafiki ambao tulikuwa tumeshibana sana, vijana wenzangu wote ambao tulikuwa tunaiunganisha Wasafi. Kwa ndani yake unamzungumzia kiongozi wetu Diamond, tulikuwa na kina Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen, Rich Mavoko, mpaka tumekuja kumpata Zuchu tukawa naye pamoja na D-Voice.
Yeah.
Haya yalikuwa ni maisha mazuri sana sana. Kwa hiyo room namba 2 niliona utamu na sukari ya muziki wangu. Nilipata mafunzo makubwa sana ya muziki wangu. Niliweza kujua, nilionana na matajiri pia kupitia hapo Wasafi. Ya moto ya moto kule nilikuwa bado sijakutana na watu wenye hela. Hapo niliona watu wengi sana wenye hela, wenye nguvu, wenye thamani, wenye nafasi kubwa sana kwenye jamii.
Naomba tumpigie makofi mengi sana kaka yangu Diamond Platnumz. Hata hii confidence ya kusimama hapo juu nimejifunza kwake mzee. Unajua mimi siwezi haya mambo tambo.
Kuongea mbele za watu ilikuwa shughuli.
Yaani hapa siwezi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni upendo ambao tuliutengeneza.
Ndio. Yeah.
Ndio maana leo Tambo uko hapa na maiki za Wasafi ziko hapa, watangazaji wa Wasafi wako hapa.
Yeah.
Nawashukuru sana Wasafi. Nashukuru pia media zote, Clouds FM, Crown, EFM, mmekuwa mstari wa mbele sana kunisupport. Naomba tuwapigie makofi mengi sana hizo media. Nawashukuru sana sana, mnajua wakilishi mko hapa. Nilikuwa nawasumbua Clouds, nimewasumbua Crown, nimewasumbua EFM kwa sababu ya kuhakikisha jambo langu linakuwa jambo. Kwa hiyo na imani pia ni baraka kwa sababu tumeenda sawa na Wasafi, ndio maana tuko hapa.
Yeah. Na by the way, bila kusahau media zote ambazo zimekuwa zikisupport hata kule mikoani pamoja na online media.
Media zote kabisa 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 kabisa. Kuna kakaangu mmoja nilimtumia voice note ndefu, yaani ile ningezidisha kidogo ningelia.
Yeah. Ehe.
Kakaangu Roja, nakushukuru sana na watu wote ambao wananisupport. Sijui kama yupo hapa Roja hivyo, na timu yake yote kwa wananisupport, nawashukuru sana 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 sana.
Roger yupo. Yeah, he's around. Yeah.
Chumba namba 3 ndio kimetufanya tuwe hapa leo.
Mhm. Mm.
Kwa sababu kina stori nyingi sana za kimaisha, sio mabaya, ya furaha, ya upendo kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Imenichukua takriban miezi 4 kama sio mitatu kutulia kuona nawezaje kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya watu ambao wananisubiri kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Najua kuna wengi wao kwa sababu mapenzi yao yananizidia kwangu mimi, nilikuwa na disappoint, lakini ilikuwa sio issue ya kufanya haraka, ni issue ya kufanya kitu kizuri.
Mhm.
Unajua haraka na kitu kizuri havina urafiki. Mimi nilikuwa naandaa kitu kizuri kwa ajili ya watu wangu na hata wale ambao sio wangu niwafanye kuwa wa kwangu. Kwa hiyo leo tuko kwenye chumba namba 3, tutaanzia hapo Tambo. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio room namba 3.
Safari mpya.
Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Oh yeah. Kwa hiyo room number 3 inakuja hivi hivi tu au kuna jambo?
Tambo, ndio tuko hapa, ndio tunabidi tuendelee kutokea hapa.
Ehe. Kama kuna jambo.